Mwanaume mmoja katika taifa la Zimbabwe amefikishwa mahakamani baada ya kutishia kuwabaka wanaye kutokana na tabia ya mkewe kumnyima unyumba. Bwana huyo Remember Sundire amefikishwa katika mahakama ya kiraia mjini Harare baada ya mkewe Bi Elizabeth kumripoti akihofia usalama wa wanaye. Akitoa malalamiko yake, mama huyo Bi Elizabeth Mafuna amesema mumewe amekuwa na tabia ya kurudi nyumbani majira asubuhi akiwa amelewa chakari, yani nzwi, huku akitaka unyumba, jambo ambalo linamkwaza mama huyo. Amesema mbali na kutorudi nyumbani mapema, pia ana mwanamke mwingine ambaye amekuwa wakichepuka naye, jambo ambalo linamfanya mama huyo kutokuwa tayari kwa tendo hilo. Amesema kinachomtia wasiwasi na hofu juu ya usalama wa wanaye wadogo ni namna ambavyo mumewe amekuwa akirudia kauli hiyo kuwa kuna siku atakuja kuwabaka watoto wake endapo mama huyo ataendelea kumzuia, jambo ambalo limemfanya mama huyo kuihama nyumba ambayo alikuwa akiishi mwanzo na kumpisha mwanaume huyo, na kwa sasa akiwa anaishi katika nyumba nyingine. Mama huyo amesema kuwa amejaribu kuwashirikisha mpaka ndugu zake bila msaada wowote na kuwa anaiomba mahakama impatie ulinzi. Hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo ambaye anasikiliza kesi hiyo, Bi Gladys Moyo, baada ya kusikiliza shauri hilo ametoa amri kwa mwanaume huyo kuto kukanyaga tena katika nyumba ambayo anaishi kwa sasa mwanamke huyo, na endapo ataonekana basi hatua zaidi zitachukuliwa. Unamzungumziaje mzee huyu? Lakini pia unazungumza nini kuhusiana na huyu mama katika kile ambacho yeye anakidai na ndicho ambacho kinamfanya yeye amnyime unyumba mumewe? Nani anakosa kati yao? Ni wote ama mmoja wapo? Mtazamo wako ni nini? Tuwekea komenti yako hapo chini. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Usahau pia kupita katika blog yetu ya SNS kwa kuingia katika Google na kusearch www.sns.co.tz. Mimi naitwa Harith Jaha.